Ya waamini. Nyinyi mnajua, hebu mwamini akikosea hapa afanye kitu fulani. Kanisa ndio litatukanwa ama Mungu? So tuseme tu kweli. Mwamini hapa afanye kosa ambalo linajulikana na watu. Nini itatukanwa? Hilo kanisa. Wakiona mshiriki wa hilo kanisa, yaani kila mtu akikuangalia unaona anakuangalia tu hivi, unaanza kujua unaniangaliaje? Kumbe kuna kosa limefanyika kwa mmoja wenu. Haleluya. So umeaibisha familia yako. Waamini ni familia ya Mungu. Alafu umefanya mambo ambayo yametutia aibu. Umefanya mambo ambayo ni kinyume na mtembeo wetu. Sisi ni warohoni, umetembea mwilini, umesababisha tumeaibishwa. Haleluya. So tunamrejesha wapi? Kwa waamini. Glory to God. Hivyo ni kurejesha mahusiano na waamini wengine, kuondoa zile sintofahamu. Unajua mtu akikosea kanisani, kuna watu wataanza kumtenga, wengine watamsengenya, watamkalia vikao, kutakuwa na makundi makundi. Oh, ona huyu, ona huyu, ulisikia chenye amefanya. Watu watainuka wawili, unasikia, umesikia hii, umesikia hii, umesikia hii. So kila mtu ataanza kukutenga, kila mtu akikuona hataki kukaribia. So huyu mtu anafaa kalishwa na watu wakomavu katika kiroho, alafu asaidiwe, asaidiwe. Wengine waambiwe hili ni kosa, mtu anaweza kosea. Msimuone kama adui, muoneni kama mwenzenu, maana hata wewe unaweza ukakosea kama vile yeye amekosea. Haleluya. So kumrejesha ni kuondoa zile mipaka, msimuone kama adui. Na wale wanaweza kufanya hivyo na wale ambao wamekomaa kiroho. Haleluya. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So tunamsaidia nafsi yake, tunasaidia huyu mtu nafsi yake kutoliwa na hatia na kushindwa kusimama. Mtu akikosea, nafsi yake huwa inashikika na hatia. Wakati mwingine anaweza kosa kusimama akaendelea kabisa na akapotea. So kanisa linahitaji kumsaidia huyu mtu asipotee, limsaidie, limrejeshe kwa waamini, wamkumbatie, wamwambie leo umekosea, haikuwa kawaida yako, hiyo sio tabia yako, lakini we bado ni mwenzetu, we bado ni mwana wa Mungu, we bado kwa Mungu anakupenda. Haleluya. Lakini mtu anafukuzwa kanisani. Mimi nikuta mtu, kuna ndugu fulani akaniambia mke wake amefukuzwa kanisani na amepewa miezi 6. Akaa nje. Sasa ananiuliza, "Pastor, wewe unasemaje hapa?" Sasa nikuulize, mtu amekosea, umemfukuza kanisani, umempa miezi 6. Hizo miezi 6 nani atakuwa anamfundisha huko? Ukweli ni kwamba kanisani, hata kama umekosea, njoo kanisani. Tabia zinatengenezewa kanisani, hazitengenezewi nyumbani. Ukifukuzwa ukae nyumbani, ndio utaliwa, utatafunwa na ile hatia, utajikuta utakata tamaa, utashindwa kusimama, alafu utazama kabisa katika hiyo tabia, utaharibika kabisa. Na wakati ambapo ni wewe mtu, wewe ni mtumishi wa Bwana. Wewe usione watu wengi wakikunywa pombe kawaida wenye dhambi. Kuna watu wanakunywa pombe lakini wamekaliwa na Roho Mtakatifu. Pia mwingine atasema, unajua ukikunywa pombe, mimi nashangaa na washangaa sana. Hata ukikunywa pombe Roho Mtakatifu anatoka. Mwingine mpaka akasema ukikula mtura Roho anaondoka. Are you serious? Are you serious? Wewe mnacheza na roho ambaye Yesu amefia msalabani. Huko, yani Yesu kakufa msalabani, kakarimu maisha yake, afanye kitu cha siku moja. Mzaa mzaa. Tusichukue wokovu tukaingisha mawazo yetu. Wokovu sio lele mama sijua. Unajua wokovu lazima ujikane. Hiyo wokovu wa kupembeleza pembeleza. Wewe endelea kukaa ukikonywa, ukemewe mpaka utosheke. Siku zote umekemewa, ulipatilika lini? Zaidi ya yote ukikemewa ndio unaenda kufanya siri. Glory to God. Hati ukinywa pombe roho anaondoka. Huyu ni roho mdhaifu, ni roho ambaye simuhitaji.
kwa maisha yangu. Roho ambaye ni kinywa, umeonja tu. So inamaanisha, so hebu nikuulize, kuonja na kunywa kuna tofauti? So what about umeonja tu, umenusa tu, umeonja tu. Roho ametimua, kwanza anatimua mbio zake zote. Roho ana uwezo wa kukusaidia, alikaa ndani yako ili akusaidia kushinda udhaifu. Alikaa ndani yako ili akusaidia kushinda makosa yanayoibuka ndani yako. Haleluya. Hiyo ndio kazi yake. Wacha unajiona lonely, ni kama Mungu ni mdhaifu sana. Mungu ameshinda dhambi, akakaa ndani yako akasema hii ni nyumba yangu. Hebu niwaulize watu, wewe ambao umejenga nyumba, wakati imechafuka huo unapomoa. Wacheni, tuache kuwa mad. Hata kama umefundishwa miaka mingi, haina maana ulifundishwa ukweli. Ni wangapi nyumba ikichafuka huo unapomoa? Wewe umekarimika nyumba, umetumia milioni ya pesa, alafu kwa sababu tu imechafuka ati pomoeni nyumba. Yesu, sisi ni nyumba ya Yesu Kristo, anakaa ndani yetu, alikaramika, ilimchukua kifo, ilimchukua mauti. Halafu unaniambia ati ukikosea amepomoa nyumba ameondoka. Are you serious wewe?
Ni katika udhaifu wetu ndiposa nguvu za Mungu zinadhihirishwa.
Ni katika udhaifu wetu nguvu za Mungu zinaonekana. Glory to God. Nyumba wewe, nyumba yako ikiharibika, si huwa unatengeneza? Si una repair? Kama kuna mashimo mashimo mvua inaingia, si unaweka mabati nyingine? Si una repair nyumba jameni? TV yako imechomeka mara ngapi ukipeleka kwa fundi atengeneze? Kwa nini wakati ilichomeka hukutupa? Ulisema hii ni ya karamika sana, hii ni ya pei, sana hii ya pei. Unaitunza.
Kwa kile ambacho unasema, kuna kitu niliandika jana. Nasema the Holy Spirit will never inspire you to plot the downfall of anyone, even the worst enemy. Mtu akatuma hapa kwa my inbox. Usikize vizuri kile mchungaji anasema. Ni mchungaji akasema, very true. There are three secrets about the Holy Spirit most of the so-called believers don't understand. Akasema one, its work in a person; two, its sign; and three, its condition to stay in a person. Nikamuuliza, the so-called, are they not believers? They are so-called. And who call them? If someone becomes a believer by being called, or what qualifies somebody to be a believer? Akasema, the Bible says the Lord is looking for, meaning there are things that qualifies a person into the full, full recruitment of the Lord. Into that case, the Bible says, you shall know that by their fruits, not as per claim, by their outcome. Kamwambia, okay, well noted, sir.
Nasikia vile mambo yanaenda huko nje. Hebu niwaulize.
Na kama hujaelewa unaweza ni unauliza tu baadaye kile inamaanisha.
Kuna mtu aliimba, utanitambuaje kama nimeokoka? Tazama. Ukitazama matendo inaweza kuqualify mtu kwamba ameokoka. You need to enda shule, wache mchezo.
Unaona, according to huyu anasema mfano condition ya Holy Spirit kukaa ndani ya mtu ni kwa matendo. Sasa the moment matendo yako haingiani na hizi anatoka.
Uwezi anatoka. Unafaa ujue wewe huwezi tunza Roho Mtakatifu kukaa ndani yako. Kwanza wewe si wewe uliyemleta. Hata hukuomba ndio akuje. Wewe kazi yako ilikuwa ni kuhubiriwa Injili, aidha ukatae ama ukubali. Wokovu haunanga kia ribas, ukiingia umeingia, kuna kutoka. Hati utanitambuaje kama nimeokoka? Tazama matendo. Wewe matendo yako ni mzuri wapi? Hata mwenye aliimba matendo yake si sawa.
Unaona hata venye hata anadhalilisha watu wanaoita the so called, they are not.
Hati. Mnajua Kornelio kwa Biblia alikuwa na matendo mema. Alitoa sadaka, alikuwa mtu wa kuomba na hakuwa ameokoka. Kwa nini alioteshwa ndoto na Petro akaoteshwa ndoto ili Kornelio atumane Petro aje ahubiri injili aokoke? Na watu wakaokoka kwa nyumba ya Kornelio. Wakajaa roho, wakanena kwa lugha, wakatabiri.
Matendo haiwezi mqualify mtu kuitwa Kristo ama mwamini. Matendo haiwezi kumfanya Roho Mtakatifu akae ndani yako. Akija hukumleta, Mungu ndiye aliyemleta. So wewe ni nyumba ya Mungu ambaye ni kazi ya mikono ya Mungu. Haukujijenga. Wewe si mali. Hujawahi soma mahali bila sema wewe si mali yako. Wewe ni mali ya mwenyewe, umenunuliwa kwa damu ya dhamana.
Ni kama hii mjengo. Hii mjengo haiwezi jitengeneza ikuwe smart.
Hii ilitengenezwa ilijitengenezaje? Ndugu Morgan, kama uko na roho kuja enda, kuja enda fake. Achilia huyu aende, pokea roho mzuri. Roho wa milele. Tuzungumzia roho wa milele, eternal salvation. Hallelujah. Wokovu ni wa milele. Hatuna wokovu wa kupotea leo, kesho tumeupata. Kesho umepotea, kesho tumeupata. No, wokovu ni kitu cha milele. Once umepokea wokovu, sasa anza kujua nini maana ya huo wokovu. Utembee sawa sawa na asili uliyoipokea. Haleluya. Kuna kijana mwingine kwa Biblia. Sikizeni kwa makini. Wenda usome kwa Biblia yako. Ni 1 Corinthians chapter 5 verse 1. Sisomi hiyo. Andika 1 Corinthians chapter 5, 1 Corinthians chapter 5 verse 1 kuendelea endelea huko mbele kiasi mpaka 5 huko. Kuna kijana ambaye alilala na mke wa baba yake. Na niko na hilo somo. Kama unataka nikutumie hilo somo, nitakutumia. Ujifunze what happened. Kijana kanisani, kwa kanisa la Wakorintho, alilala na mke wa baba yake. Na kunawezekana baba alikuwa na wake wawili. Naye sasa kulala na mama yako aliyekuzaa naye ni balaa. Ikifikia hapo hapa kichwa kimeruka kweli. Inawezekana huyu baba alikuwa na wake wawili. Ndugu akaangalia baba ameleta chombo cha hatari. Akasema haleluya. Wewe huwezi tokosa mama yako akubali. Si unajua tu hivyo. Mama atakuslabu bana unless tu umefanya kama amelewa. Hata utaanzaje? So kuna uwezekano, si unajua baba akileta mke mwingine, huyu mke anaweza pia akaangalia kijana akasema huyu kijana naye amekuwa hako sawa hata kuliko baba. Ana misuli. Ana misuli. Ana kifua. Akaanguka naye, si ndio? So kijana alianguka na mke wa nani? Sema anguka nayo. Endelea kusema anguka nayo. Alianguka na mke wa baba yake. Sasa kitendo kama hiki si ni kitendo hatari sana. Niko na hilo somo, mimi ukitaka nikutumia nitakutumia free. Uende ujisomee. Hakuna mahali Paulo alisema kwa sababu kijana amelala na mke wa baba yake amepoteza wokovu. Hakusema. Hakusema Mungu amemwacha. Hakusema amepoteza Roho Mtakatifu. Shida iliyokuweko kwenye kanisa la Wakorintho, huyu ndugu analala na mke wa baba yake, watu walikuwa wanashangilia, wanafurahia, mpaka wanamwambia Bwana, wewe ni kijana mwenye nguvu, yaani una misuli kweli, kama vile Rose amesema, mnamshabikia, wewe una misuli bwana.
Ilikuwa jambo la kawaida.
Yaani ilikuwa jambo la kufurahia kwa kanisa. So Paulo alipokuja akasikia hilo jambo na akasikiliza, akafanya utafiti, akaona kanisa limekumbatia, linamtia kijana nguvu ya kuendelea. So unajua kuna dhambi, kuna watu ukifanya dhambi fulani wanakuambia bwana, wewe ni mafia wewe. Wewe ni hatari. Hawakuonyi wache. Wewe endelea tu. So Paulo alisikia hilo jambo si nzuri, ndio akawaambia hapana. So watu ambao wa kwanza Paulo kuonya si mwenye ametenda dhambi, alionya kanisa kwamba hii tabia mnaifurahia kanisani, mmeikumbatia, mmefanya makosa. Halo? Halo? Mmefanya nini? Makosa. So wakati Paulo anasema mtoeni huyo mtu kwa shetani, maana ukisoma Paulo anasema mtoeni huyo mtu wapi? Kwa shetani. Hakuwa tolewe kwa roho shetani mchafu, yaani ile roho mchafu, ule pepo. Aliposema mtoeni mtu kama huyu kwa shetani, hakuwa anamaanisha wamtoe kwa pepo mchafu. Hebu niwaulize swali, shetani ameshawahi kuwa rafiki wa mtu? Eh? Eh?
So unaweza kabidhi mtu kwa shetani mchafu, yule roho mchafu.
Kwanza anasema amfundishe.
Kwanza unajua anasema amfundishe. Shetani anaweza, unajua watu wanakuwa confused. Hati tunakuweka kwa shetani akufundishe kumjua Mungu. Watumishi ndio wanafundisha watu kumjua Mungu ama shetani ndio anafundisha watu kumjua Mungu? Shetani atakuangamiza. Biblia inasema kazi yake ni kufanya nini?
Kuiba, kuharibu, kuua.
Kuiba, kuharibu. Hiyo ndio asili yake. Alafu Yesu akaongeza akasema tangu mwanzo alikuwa muongo na muuaji. Haleluya. Sasa utachukua mtu uhandover kwake, atamspare, si ndio atamharibu kabisa. Halo. So kwa nini Paulo anasema mtoeni mkabidhini kwa shetani? Kwa nini alisema mkabidhini kwa shetani? Hakuwa anamaanisha roho, bali waamini wapambanue. Alikuwa anaambia waamini wapambanue, wahukumu hicho kitendo kwamba sio kitendo sawa. Waamini wapambanue kwamba hiki kitendo si kizuri. Wamkalishe ndugu, wamwambie ndugu, kitendo unachokifanya si kitendo kizuri katikati yetu. Haleluya. Haleluya. Maana hakuwa na hata, yani hakukuwa hata na mmoja aliyekuwa anatoa angalau akili ya huyu ndugu kwamba ulichokifanya si sawa. Hakuna hata mmoja alisimama na ndugu akamwambia kitendo ulichokifanya si kizuri ndugu. Hakuna, wote walikikumbatia kile kitendo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So hawa waliona ni sawa. So Paulo akasema mtoeni ndugu huyo kwa shetani. Neno shetani pale ni mshtaki. Ni mshtaki. Hivyo waamini waweze kushitaki hicho kitendo kwamba hii tabia sio ya kiungu. Huu mtembeo sio asili yako. Mshitaki kile kitendo, sio ndugu. Mnashughulikia kitendo. Wakati mwamini amekosa kanisani, kinachoshughulikiwa ni kitendo. Mnapomuongelesha mna focus kwa ile tabia. Haleluya. Unajua leo kanisa wanakufukuza mtu mzima mzima badala ya kukushughulikia kitendo. Shughulikia tabia yake ambayo si nzuri, kwamba hii tabia unayofanya si nzuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. So mtu anarejeshwa kwa waamini wenzake, si kwa Mungu, maana hajawahi wachana na Mungu. Hivyo ndio Paulo anafundisha. Mrejesheni wapi? Kwa waamini wenzake. Kitendo kama hicho, kaeni chini, mwambieni ndugu kwamba kitendo hiki sio kizuri na si cha kiungu, unatembea mwilini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Glory to God. So mtu anafaa rejeshwe kwa ushirika pamoja na waamini. Asitengwe, msimtenge, msimweke mbali. Ukiendelea kusoma hiyo 1 Corinthians chapter 5 kuendelea moja mpaka huku mbele, anasema msimchukie mkamfanya adui, maana mtampa shetani nafasi ya kummaliza huyu mtu. Shetani atamtafuna. Yeye shetani anaweza kukupa mawazo ambayo ukajikuta uko mbali na mambo ya Mungu, ukaenda ukaharibika kabisa, ukawa mtu wa kawaida, mtu wa dunia hii, wakati wewe ni mtumishi wa Bwana. Watumishi wa Bwana wako huku nje wengi sasa hivi wameharibika kwa sababu walipokosea hawakuhandle kesi vizuri. Walihandle vibaya, wakashindwa kusimama, wakaanguka kweli na wakaendanga hivyo. Sasa wanakuwa watu wa kawaida wa dunia hii, wakati ndani yao ni watu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Masomo yaishi, tutaendelea siku nyingine. Haleluya. Masomo yaishi, hatuondoki duniani kwa sasa. Bado tuko duniani. So tuko na miaka na muda mwingi wa kuendelea kujifunza pole pole, pole pole, pole pole, pole pole. Haleluya. Hatuondoki sasa hivi. Hatunyakuliwi sasa. Ama unataka kunyakuliwa? Mimi sitaki kwenda sasa hivi. Nataka kuendelea kukaa nikimhubiri Yesu. Oh my God.
Nina swali. Wakati mtoto amezaliwa na mama na baba, DNA ya baba iko ndani ya huyo mtoto, si ndio? Si ni kweli? Si hata wewe umezaliwa na wazazi. Kuna wakati ulikosea. Wakati ulikosea ikakufanya usiwe tena mtoto wa wale wazazi. Wewe ni wa wapi? Haya, wacha tuchukulie mfano. Umekosea wazazi wako. Wakafika mahali wakachoka na wewe, wakasema kuanzia leo wewe sio mtoto wetu. Yetu na wewe imeisha. Wacha tuseme ukweli. Kweli itakuwa hivyo? Wakienda kupima DNA bado ni yao. Halo? Mtu anapozaliwa na mama kama wewe hivi, ukikosea leo na mama atamani urudi kwenye tumbo lake, inawezekana? Haiwezi. So wakati ulizaliwa ukaanza kukosea, kazi ya mama na baba ni kufanya nini? Kukusaidia uwe mtoto mzuri. Lakini cha muhimu ulifanya nini? Ulizaliwa na baba na mama. So hivyo hivyo kwa Mungu vile vile. Alipotuzaa tukikosea kwenye safari, Mungu tusaidia, uturejesha. Haleluya. Si kwamba anatukana na kutukataa. Hata akitukataa, DNA ya Mungu bado iko ndani yetu. So hatuwezi tukazaliwa tena mara nyingine. Tulizaliwa once and for all. Na kuzaliwa mara ya pili ndio wokovu wenyewe. Sasa tukikosea manake tunasaidiwa na Mungu na watumishi wa Mungu ili tuwe watu bora, tukamilishwe, tuweze kuwa watu waliokamilika katika kazi njema, tumtendee Bwana kazi. Haleluya. So Mungu ukikosea bado wewe ni mwana na yeye anabaki baba. Haleluya. Hello. Na kama uko hapa na ukaona kwamba mimi nikikosea najua Mungu si baba na mimi si mwana, basi mimi naweza kuambia moyo wako ni moyo wa kutokuamini, ni moyo mgumu. Wewe jiingishe kwenye position ile. Lakini siku ambayo utatoka mwilini ndio utajua kwamba kumbe hata ulipokosea hakuna kitu kilibadilika, ulibaki tu kuwa mtoto wa nani? Wa Mungu. So dhambi haiwezi kututenga na Mungu kwa sababu Baba ameishinda dhambi kupitia mwanawe Yesu Kristo. Tumezaliwa once and for all. Wokovu ni wa milele ndani yetu. Tunapokosea, neno la Bwana linatusaidia na kuturekebisha, linatuonya, linatupa maelekezo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So hii mambo mtu anahubiri, alafu anauliza swali kama unataka kuokoka tena, alafu nakuja kuokoka. So mnaokoka kila Jumapili, kila Jumapili. Hiyo sijui nitahitaji. Hiyo ndio sijui nitahitaji hiyo. Mhubiri anakuja anakuhubiria dhambi zako, alafu anakuambia unataka kuokoka, unaenda kuokoka. Alafu karibu sana umeenda kutembea kwenye kanisa lingine na mchungaji wako. Mchungaji wako anakuona kabisa hata wewe ni mmoja umeenda mbele. Umeinua mikono naombea wokovu. Wokovu hauombwi, wokovu unahubiriwa. Alafu anayehubiriwa anapokea. Na ukishapokea is once and for all. Hallelujah. Glory to God. So hii mambo tumekuwa tukiokoka kila Sunday. Nakumbuka wakati mwingine mtumishi akakuja mahali kutoka sijui kwa Nigeria, akasema kama uko hapa na ulisahau siku uliokoka, sasa ukuje leo ni kuombea wokovu, sasa uanze leo na uandike mahali. Watu walienda mbele. Tulienda tu wote na watumishi humo ndani. Tukaenda kuombewa na Mnigeria, mtumishi wa upako. Once umeokoka ni for all. Internal salvation. Hatuna wokovu wa kupotea leo, kesho tunaupokea. Haleluya. Tulipopokea wokovu, anaotunza wokovu ndani yetu ni Mungu mwenyewe, sio sisi. Hatuna uwezo wa kutunza wokovu. Yeye ndiye anayetunza wokovu ndani yetu. Haleluya. Maana ana nguvu Kutuliko sisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame.